Ni Ama Habo. Ngozi yenye afya nzuri huanza na sabuni bora. Faida ya shea butter kwenye ngozi yako ni kubwa sana. Huleta mabadiliko kwenye ngozi yako na pia huzuia chunusi na hufanya ngozi yako kuwa na muonekano wa kipekee sana. Ina ndizi ambayo ina faida kubwa sana kwenye ngozi yako. Ni suluhisho bora la chunusi na mafuta kwenye ngozi. Ni Ama Habo. Njooni mjipatie sabuni bora. Mawasiliano zaidi kama wanamuita Kevo, wanamuita Kevo. Ni muuzaji wa vifaa vya simu na kompyuta kwa bei nafuu sana. Haya sasa, karibuni sana tuwahudumie. Anauza kwa bei nafuu mno, anatuma mikoani kwa uaminifu mkubwa. Hebu jaribu kuangalia bei zake alafu linganisha na wengine, utaona utofauti mkubwa sana. Na ndio huyo hapa wanamuita Kevo. Hakuna kama yeye.
Maombi ya kujiunga na chuo. Mkuu wa chuo cha KPS Training Institute anawatangazia nafasi za masomo vijana wenye ufaulu hafifu wa kidato cha 4 wanaohitaji kufika ngazi ya astashahada, yaani certificate. Kozi zinazotolewa: teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, Information and Communication Technology ICT, usimamizi wa uendeshaji wa biashara, Business Operating Assistance BOA. Sifa za waombaji: mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 katika mtihani wa kidato cha 4. Ada ni shilingi 500,000 kwa muhula mmoja. Chuo kipo Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, jirani na benki ya DCB. Chuo kina mazingira mazuri ya kufundishia na maabara zenye kompyuta za kutosha. Udahili unaendelea. Fomu za maombi zinapatikana kwenye tovuti ya taasisi www.kps.co.tz. Kwa mawasiliano zaidi, fika chuoni Mnazi Mmoja Dar es Salaam au piga simu kwenye namba 0757951874. Pia chuo kinatoa kozi za muda mfupi za teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA pamoja na usimamizi wa biashara. Chuo kimesajiliwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Nyote mnakaribishwa.
Kazi yetu ndio hii hapa na tunakuja nayo kama kawa, kama daus, kama kawaida. Bana, mimi niite DJ Mack, niite J Machine, mzee wa idara ya ACH kama kawa. Tunaendelea kusababisha. Sasa hii kazi bwana unaipata kule ndani ya pande za Mbeya, Kabwe, njia ya kuelekea Soweto. Na nipo na watu wangu wa nguvu kabisa kutoka ndani ya idara ya ACH katika pande za Kabwe. Tuko na huyu hapa kumuitaga wanamuita James Madividi kutoka ndani ya pande hizo. Ukihitaji kazi za madiji yote wakali unazipata katika maeneo yake. Lakini ukihitaji kompyuta na vifaa vyake basi unavipata kwake. Kazi hii pia unaipata kwa Mbuba ya Kijichisheli, lakini sijamsahau huyu hapa kumuitaga Msafiri, yeye anapatikana kule ndani ya pande za airport njia ya kuelekea Evergreen. Na sijamsahau Saidi kutokea kule ndani ya pande za Mkoroshoni ya Zanzibar. Yupo karibu kabisa na skuli ya Bububu. Na sijamsahau huyo hapa kumuitaga Omiking njia Ngalawa, karibu kabisa na Mwembeni, naye anatuwakilisha vizuri sana. Na huyo hapa kumuitaga Dr. Phone, huyu ni fundi wa simu maarufu Zanzibar, anatengeneza simu za aina zote na anauza vifaa vya simu. Yuko maeneo yale wanaita Bububu pale ya Kawash, lakini pia yupo kule ndani ya pande za Meli 13 njia ya Kitope. Ukiwa unahitaji kutengenezewa simu basi mumuone yeye hapo. Lakini kazi unaipata kwa mtongo nguvu kabisa wa kumuitaga Mashina kutoka kule Mbagala CCM Konyoka, na huyu hapo wa kumuitaga wanamuita na si mwingine mtongo nguvu wanamuita Sanga kutoka kule ndani ya pande za Pugu ya Kinyamwezi. Kazi ya kufahamu tu hapa kutoka ndani ya idara ya ACH Production kama kawa Kama Daus, kama kawaida, tunakuja hivi. Ajiji. Naam kabisa, bonge kitu hapa hii wanaita Kill Bill. Yaani Bill lazima auawe. Ni kitu nguvu kutoka idarani ACC na kampuni ya Shaw ama SB Scope iko pamoja na sisi mwanzo mwisho. Sasa leo tuko na miamba wawili. Hawa miamba bwana ni hatari kabisa. Kuna David Carradine, huyu ni mwamba wa karate katika nchi ya Marekani na ndiye mtu wa kwanza kuact picha za karate katika nchi ya Marekani. Huyu aliwahi kumnyima nafasi Bruce Lee kipindi hicho. Lakini pia ameamua kumchukua mtu mmoja mkali sana anaitwa Golden Leo. Revenge is a dish best served cold. Anasema kisasi ni moja kati ya sahani ambazo ni za baridi, yani chakula ambacho ndani yake kina baridi, yani kama vile kiporo. Kuna sauti ya msichana akiwa analia vibaya sana. Alafu tukimwangalia vizuri ni kama vile amevaa shela huyu binti. Sasa kuna mtu anakuja katika eneo hili akiwa amevaa Travolta yake safi kabisa.
Do you find me sadistic?
Anasema, hivi umeshaona ukatili wangu? Umeshaona mambo machafu ambayo mimi huwa napenda kuyafanya?
I'll bet I could.
Unajua nini?
And
Nilikuwa natamani hata nikange mayai kwenye sako.
do.
Haya, lakini nimeona haifai.
No kid.
Unajua nini? Naweza nikafanya chochote ninachokihitaji na hakuna mtu yote ambaye anaweza akanifanya chochote.
You're aware enough.
Nataka uamini.
No.
Nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nakujali sana.
Nothing
Lakini sasa hukujua chochote kuhusiana na mimi, unyama wangu nilikuwa nao.
in my other.
Labda ulizania mimi kama ni boya kama wale wengine mafala mafala hivi. Lakini sasa umeona mimi ni mbaya kiasi gani.
No, kiddo. This moment
Lakini hata hivyo akasema wakati huu umesikia dogo?
is me.
Sasa wakati huu acha nifanye kile ambacho nakiona ni sahihi kwa upande wako.
Stick.
Lakini kumbuka Billy, ya kwamba niko na mtoto wako alitandikwa risasi ya kichwa. Hakutaka kusikia kwamba hata huyu mwanamke yuko na ujauzito wake. Yeye alichokifanya ni kumteketeza kama adhima yake, na alimwambia sasa atajua yeye ni mnyama kiasi gani.
We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang. He shot
Bwana, ni kitu nguvu kabisa kutoka idarani Acheche, na mimi niite DJ Mark Jimashine. Leo niko na kitu safi kabisa wanaita Kill Bill, yani kwamba Billy lazima uawe.
He shot me down. Seasons came and changed the time. When I grew up, I called him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang. I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang. That awful sound. Bang, bang. I used to shoot you down. Music played and people
Wote ni utangulizi wa kazi yetu safi kabisa. Na mimi niite DJ Mark, niite Jumashine mzee idara Acheche. Tumeweza kumuona msichana ambaye alikuwa ni siku ya harusi yake. Nafikiri pale palikuwa ni kanisani, ametandikwa risasi. Na mwisho wa siku alikuwa anajaribu kumwambia jamaa ambaye alikuwa anataka kumtandika risasi kwamba Billy, Billy, mimi niko na ujauzito wako. Lakini jamaa hakutaka kusikia mengi, alichokifanya ni kumtandika risasi. Alimtandika risasi ya kichwa ule binti.
He shot me down,
Lakini Mwenyezi Mungu Bwana akiamua kukuweka duniani anakuweka. Huwezi amini, ule msichana alipigwa risasi ya kichwa yu mzima na kwa sasa hivi yuko katika hospitali moja. Sasa nataka nikwambie kuhusiana na mtaalamu wangu leo ambaye anaitwa David Carradine. Huyu ni Sterling ambaye ndio Marekani wa kwanza kucheza picha za makumfu karate nini, na alikuwa ni mwamba kweli kweli. Sasa kuna kipindi ambapo kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanataka kuchezesha watu wenye kufahamu mambo. Akawepo yeye, akawepo na Bruce Lee. Bruce Lee akakataliwa, akaonekana ajui, alafu huyu ndiye akacheza movie za karate. Ni mwamba. Nikisema ni mwamba, ni mwamba kweli kweli. Kwa hiyo aliwahi kunyima nafasi ya Bruce Lee. Bruce Lee akawekwa pembeni, jamaa akaendelea kucheza. Naam, sasa huyu bibie anakuja katika mjengo hapa. Nafikiri tutapata kufahamu leo sababu ya uwepo katika hii nyumba. Anagonga mlango, anasema nakuja. Ah, siwezi kuamini, mbona leo kama umewahi hivi mwanangu? Ala, anayekutana naye hawezi amini kwa sababu mtu huyu alishamfanya kitu mbaya. Anakumbuka alishaye kumtandika. Alafu tukiangalia vizuri ni ule mdada ambaye huenda huyu ni ule mdada ambaye alikuwa na shela, aliuawa pale chini ama alipigwa risasi, lakini Mwenyezi Mungu akamuokoa. Sasa miongoni mwa watu ambao walimfanya vitu vibaya kabla ya kupigwa risasi ya kichwa, huyo hapa alikuwa ni mmoja wapo. Sasa nafikiri amekuja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Tuone ataweza kweli. Alafu huyu mwenzie ambaye amekuja kupambana naye si mchezo, naye pia yuko vizuri. Sasa wale ambao wanasema waliyekula ya mbuzi sasa wataota mapembe, ndio haya sasa. Haya, amechukua kitu kizito mzee, chapa nacho usoni. Haya, toba, amemdondoshea na hilo kabati la vyuma, lakini mdada bado mzima mzee. Uhu, kaenda kuchukua kisu cha jikoni, mama yangu, naye akachukua flampeni. Tuna mengi ya kutaka kufahamu ili kuwaje kuwaje mpaka huyu mdada anakumbuka alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimchapa. Dada naye yuko vizuri. Sasa wakati wanaendelea kupambana bwana, huko nje tuangalie kule nje. Kule nje. Kule nje kuna nini? Ah, kuna deki. Wanaviziana bado. Wow, kule nje kuna gari inafika. Sasa hii gari bwana ni ya shule kama unavyoweza kuona ni school bus. Sasa anayetoka huko ndani ya gari alikuwa ni binti yake huyu mdada aliyekuja kuoa leo. Kaona sasa hii mambo imeshakuwa mabaya. Akajaribu kumwambia asifanye hivyo kwa sababu binti yake anakuja na haipendezi binti aone akiwa katika hali kama hii, ilibidi wazuge.
How was school?
Anauliza, vipi shule leo?
Mommy, on the TV.
Mama, nini kimetokea? Kwani kulikuwa kuna TV katika chumba chako leo?
That good for nothing dog of yours?
Anasema hamna shida.
Living room and acted a
Anaomba tu aelekee katika chumba chake, hamna tatizo ambalo limetokea.
Did this?
baby.
Lakini anataka kujua, lakini mama, mbona imekuwa hivi? Naambia mwanangu, wala usiwaze, usiwazue, wewe nenda chumbani kwako binti yangu. Binti anaitikia, lakini kwa shingo upande sana, kwa sababu hakuwahi kuona nyumbani kwao kuko hivi, kumevurugwa.
I ain't seen
Anamwambia mwanangu, wewe nenda chumbani kwa sababu niko hapa na shangazi yako, nataka niongee naye. Sawa eh? Kwa masikitiko sana binti anataka kwenda lakini anasita.
Such a pretty name for such a pretty girl.
Anasema kwani huyu msichana anaitwa nani? Mbona jina lake ana ni msichana mzuri hivi? Una miaka mingapi?
Mickey.
Niki anakuuliza una miaka mingapi? Jibu swali.
I'm 4.
Ana miaka 4 anasema.
It's old, eh?
Oh, una miaka 4. Ah, I say, na mimi pia na binti mzuri kama wewe ambaye pia anatimiza miaka 4. Kwa hiyo pia aje akajue kwamba shangazi alikuja leo hapa, pia naye ana mtoto kama yeye, umri wake huo huo.
Miss friend.
Sasa mama anasisitiza huku akiwa ameficha kisu na binti hajaona kisu ambacho mama kashika. Anamwambia mwanangu, ingia chumbani, ukisikia chochote usitoke, tulia hapo hapo, sababu tuna jambo kidogo mimi na shangazi yako hapo. Sawa? Sasa binti alikuwa kama vile anasita, lakini mama akamlazimisha aingie chumbani. Sasa binti akawa hana jinsi, inabidi tu aingie chumbani chep kwa haraka.
You want some coffee?
Unahitaji kahawa?
Yeah.
Ya, hamna shida.
Nipatie. Sasa ugomvi ukabadilika kuwa urafiki, na sasa anaelekea chumbani kwa ajili ya kwenda kumpikia kahawa kidogo.
Her husband, years ago,
Basi anamletea kahawa kidogo.
Green.
Anasema huyu mdada ambaye leo hii mimi nimemfuatilia, jina lake anaitwa Black Mamba.
Tell?
Nikupatie nini tao?
Yeah.
Ni mdada mmoja hivi hatari sana, na ni miongoni mwa ambao wamenikosea sana. Leo nimekuja kuchukua nafsi yake, nimekuja kumuua. Oh, sio mchezo. Anaendelea kumtengenezea kahawa.
Yeah.
You suppose correctly.
Anasema ukweli uko sahihi kabisa, ila lakini nataka nifahamu, huwezi kufanya ujinga mbele ya mtoto wangu.
I need to shit around my.
Relax for
Anaambia tulia, siwezi nikakuua mbele ya binti yako.
murder you in front of your child, okay?
Dada anaomba asifanyiwe ujinga mbele ya mtoto wake, naye anamhakikishia kwamba hawezi kumuua mbele ya binti yake,
Forgiveness I lack.
lakini anajaribu kumwambia kitu kimoja: mmenifanyia unyama, ukatili, ushenzi mkubwa sana, na amekuja kwa ajili ya kuondoa nafsi yake.
I fucked you.
Anasema ni kweli nimekusababishia matatizo makubwa sana, Mwenyezi Mungu tu anisamee, ila nakuomba unisamee nawe pia. Anasema no, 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 no.
Get even?
Anasema hiyo haiwezekaniki, ni lazima niondoe nafsi yako. Niki yuko chumbani, ambaye ni mtoto wake na huyu mdada mwenye umri wa miaka 4.
Up to Nikki.
Anasema sasa waendelee na jambo lao, yeye amekuja hapa aiza kufa yeye ama kumuua, lakini kiufupi ana imani ni lazima amuue.
Shane, I would, but I can't.
Alisema ningetaka hata nirudishe kile ambacho nyuma kilichotokea, japokuwa niliaminishwa kwamba wewe ni mshenzi mshenzi, niliambiwa kwamba ni lazima nikuue. Angerudisha hilo jambo nyuma walau, lakini inakuwa ni ngumu kurudisha nyuma kwa sababu tayari limeshatokea. Basi wasameane tu, ila anaomba aache kwa sababu ana binti mdogo huyo. Anasema hapana, mimi siwezi kukuacha kwa sababu wewe ndio ulianzisha, mimi lazima nimalize.
Sympathy.
Usije ukataka huruma kwangu, hiyo kitu haipo.
Have
Mimi naye bado hatujamaliza jambo, lazima tuuane. Aiza kama ni leo ama ni kesho, lazima nikuue.
So when do we do?
Sasa ni lini tutamalizana hili jambo? Anasema inategemea.
When do you?
Anasema pindi nitakapokuwa natoka kwako naenda kumfuata mwingine ambaye nyote mliohusika lazima niwaue.
When?
Aiza ni leo usiku ama kesho asubuhi, ni wewe tu.
Ball diamond where I coach our little
Da, huyu mdada aliona wazi kabisa kwamba huyu aliyekuja kumteketeza leo amekusudia lazima amuue dada yake. Si mwenyewe kaamua kulibwanda, basi lazima watu wamalize ya kwao. Ana basi tupinge, usinifanyie unyama wote hapa ndani, sawa? Kama ni baadaye, kama ni usiku, kama ni asubuhi, kama ni kesho, vyema tu. Sasa anaomba amalize kutengeneza chakula cha mtoto wake kwanza, alafu mambo mengine yataendelea katika maongezi.
With an edged weapon.
Niliambiwa kwamba una silaha moja kali sana. Naambia bwe, ni na silaha gani? Mimi sina silaha yote zaidi ya bastola, lakini bastola kwa sasa haipo hapa. Ngoja aendelee kumtengenezea chakula mtoto wake ale kwanza, alafu amalize mazungumzo. Anachukua maziwa, ameshachukua chakula ambacho kipo ndani ya boksi, ameshachukua na bakuli ili ampatie mtoto wake. Lakini kumbe mwanamke ni mjanja bwana. Kwenye ile box ambalo kulikuwa kuna chakula cha mtoto, kumbe kulikuwa kuna bunduki. Kosa kubwa amelifanya kwa kumkosa. Inakula kwake. Amemkosa, ametandikwa kisu cha kifua. Sasa mtoto ndani kule lazima atakuwa amesikia kishindo cha risasi. Na aliambiwa asitoke nje. Lakini kwa bahati mbaya sana mamake na uwao hapa. Bahati imekuwa kwake, mbaya imekuwa kwa huyu msichana. Alijitahidi kuficha ile silaha, lakini amelenga akalenga vibaya. Sasa yule mtoto akatoka chumbani anakuja kuona mama yake ameuawa. Wow. Ni mbaya sana eh. Walijaribu kuficha, lakini mwisho wa siku binti amekuja kuona.
It's not my intention to do this in front of you.
Anasema hakutaka kufanya mbele yake, lakini ndio imetokea hivyo.
All right.
Na anamwambia pole sana na unisamee mno, lakini unaweza ukazingatia haya ambayo mimi nasema.
Take my word for
Zingatia, mama yako alinifanyia ukatili mkubwa sana.
your mother.
Na mimi nimekuja kwa ajili ya ulipizaji wa kisasi changu. Anarudisha kisu yake na anamwambia hivi,
You grow up.
pindi utakapokuwa, iwapo kama utahitaji kulipiza kisasi cha mamako, hamna shaka mimi nitakusubiri.
I'll be waiting.
Anasema I'll be waiting. Anaondoka. Chakula ambacho mtoto alikuwa anaandaliwa, bahati mbaya ndio hiki kilimwagika vibaya mno.
望んではただ己の
Huyu mtoto wa kike alikuja na ndinga yake moja kali sana ya njano, alafu imewekwa na wekundu fulani kama moto hivi. Huyo hapa, huyu sasa anaondoka baada ya kufanya wajibu wake, na anamwangalia yule mtoto ambaye anamwangalia kwa jicho baya. Huyu amekuwa ni wa kwanza miongoni mwa wale ambao anawatafuta. Hebu tuone katika ukurasa wake wa watu ambao anawatafuta wako wangapi.
切る。
Orini Shin huenda kwamba tayari kashamkata, kashammaliza. Anayefuata ni huyu ambaye tayari kashammaliza. Sasa Orini Shin ni nani? Na mbona tujaona akiwa ameuawa? Na tunamuona wa pili hapa ndio kauawa. Nafikiri ameanza nyuma kulipiza kisasi, hatukuona, na huenda atatuambia Orini Shin ni nani na ilikuwaje kuwaje. Maana hii ni chapter 2, The Blood Splattered Bride. Sasa hapa tunaonyeshwa kwamba ule mdada aliyopigwa risasi ya kichwa ilikuwaje kuwaje. Mambo yalikuwa ni kama hivi, ni 4 years and 6 months earlier in the city of El Paso, Texas. Ni katika jiji la El Paso katika eneo la jimbo la Texas katika nchi ya Marekani. Ni miaka hiyo ambayo nimesema takriban 4 na miezi kama 6 hivi. Vile ambavyo tumeweza kuona pale dada akiwa anaugumia filamu ilivyoweza kuanza, ni dada mmoja hivi ambaye leo hii ndo tunamuona sasa. Historia inaenda mbele inarudi nyuma. Sasa hapa ndio tunaonyeshwa kile ambacho kimetokea miaka 4 kabla leo ule mdada hajaanza kulipiza kisasi. Na tumeweza kuona kisasi kimeanza kulipwa kwa mtu wa pili badala wa kwanza. Sasa wanaturudisha nyuma. Yule mdada baada ya kupigwa risasi na ule mume wake, na ule mume wake alimwambia kabisa kwamba bwana, mimi na ujauzito wako, lakini kabla hajamalizia kusema na ujauzito wako kapigwa risasi ya kichwa.
Give me the Gordy
Sasa baada ya kupigwa risasi ya kichwa, polisi ndio wakaja asubuhi, walitaka kujua ni kuta kitu gani ambacho kilitokea katika hili eneo hapa, na huyu bwana anajaribu kumweleza kwamba kilichotokea kilikuwa ni kizito.
figure.
Kuna mdada ambaye ameuawa hapo ndani na hawajui ni nani ambaye aliweza kusababisha mauaji hayo.
And we're talking bride, groom, reverend, reverend's wife. Hell, they even shot that old color fellow that plays the organ.
It appeared to me somebody objected to this union and wasn't able to hold their peace. Good gravy, Marie.
What'd I tell you, Pop? It's like a goddamn Nicaraguan death squad.
Haya, polisi baada ya kuweza kuona mauaji haya walitambua kwamba katika nyumba hii ya ibada, nyumba ya ibada, kuna kumbe watu ni wengi, lakini miongoni mwa kitu ambacho kiliwavutia zaidi ni juu ya huyu bibi harusi. Kwa upelelezi tu kwa haraka, lazima bibi harusi ndiye ni chanzo cha matatizo yote haya.
How can you tell?
Ni binti ambaye amekufa akiwa na ujauzito wake.
Did this.
Sasa walitaka kujua ni nani aliweza kusababisha yote haya na kwa nini yote haya yameweza kutokea.
Old squirrely ant. Work.
Lakini huyu binti bahati nzuri walikuja gundua ya kwamba bado ni mzima, hajapoteza maisha moja kwa moja. Lakini haya mauaji yalikuwa ni ya kikatili ndani ya mjengo huu. Yaweza kuwa hapa ndani walikuwa ni ndugu wa bibi harusi ambao pia wameuawa, labda hata na watu wengine ambao walikuja kuhudhuria, labda ndugu, jamaa na marafiki.
You know.
Sasa hapa wanaulizana huyu binti vipi?
Who's the bride?
Wanauliza who is the bride?
Name on the Arlene.
Huyu bibi harusi ni nani? Wanakuta jina limeandikwa Alene Michavel, lakini hili jina lake huenda likawa ni fake kwa sababu halina ama halipo katika orodha ya wakazi katika nchi ya Marekani.
Man had
Anasema si mbaya, tutajua mengi iwapo kama akizinduka, manake naona bado ni mzima huyu binti. Hebu muangalie kwanza alivyo,
hay-colored hair.
nywele zake, macho yake makubwa, binti mmoja mrembo sana. She's a little blooded angel. Hai!
Son number one.
Anasema so number one.
Tall, Drink it.
This tall drink saka. Huyu mtoto wa kike hajafa bado. Basi walimchukua wakampeleka hospitalini. Baada ya siku kadhaa, kama unavyoweza kuona, baadhi ya vidonda vimeanza kufunga, lakini bado hajazinduka, na ule ujauzito aliokuwa nao haupo tena, na ujauzito ulikuwa ni mkubwa, yaweza kuwa wameshaweza kumtoa mimba ama mtoto aliyekuwa mzima. Kuna dada mmoja mzuri kweli kweli anakuja katika hospitali hii majira ya usiku akiwa na mwamvuli, japokuwa nje hakuna mvua. Amevaa kinadhifu, lakini ni jicho moja. Anaingia katika hospitali huko akiwa anaringa. Sijajua amekuja kufanya nini, lakini anajua wapi anaenda, na ndio maana anakatiza kwenye korido bila shaka yoyote. Taratibu anaendelea kupiga mbuzi wake. Sasa alipofika alianza kuvua gloves za nguo yake nzuri kabisa, na akaamua kuvaa nguo nyingine kama daktari ili afanye wajibu wake vyema. Sasa sijajua wajibu ambao anakuja kufanya hapa ni wajibu kama daktari ama wajibu wa kuja kumfyeka huyu mtoto wa kike. Ana dawa ama ana sumu ya kumuondoa duniani yule mtoto wa kike. Anavaa kama daktari, lakini kumbe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao sio wazuri. Yaweza kuwa hata kuficha jicho lake moja ilikuwa ni makusudi. Taratibu anakatiza katika wodi kuelekea katika chumba cha mgonjwa mahututi ambaye kwa sasa imechukua muda kidogo hajazinduka. Anamwangalia akiwa nje ya mlango, na mvua nje imeanza kunyesha bwana. Huyu anaitwa Ele Driver, ni memba wa kikosi kinaitwa Deadly Viper Assassin. Na hata yule ambaye alikuwa ameuawa alikuwa ni miongoni mwao. Kwa maana hiyo sasa tunawapata kuona ma members wawili. Ameweka kidole kuashiria kwamba mtu huyu ni mzima ama amekufa.
I might to you.
Alisema I might never, sijawahi kukupenda katika maisha yangu.
You.
Anasema sijawahi kukupenda katika maisha yangu,
Didn't suggest that I don't respect.
lakini ulistahili heshima, lakini mimi sijawahi kukupa heshima na wala sistahili kukupa heshima. Sasa unakufa ukiwa katika usingizi, na ni jambo adimu sana.
It's rare.
Watu kufa katika usingizi ni moja kati ya kifo cha kifahari. Sasa hii ni zawadi kutoka kwangu. Anaweka katika mfumo, lakini ghafla binivu simu inaita. Akaitoa kwanza ile dawa ama ile sumu.
Hello, Bill.
Mambo Billy,
What's her condition?
nataka nijue hali yake.
Comatose.
Alisema ni comatose, kwamba amezirai kwa muda mrefu. Lakini yuko wapi? Anasema yuko hapa hospitalini na ndio nimeshafika, nataka niweke sumu afe. Alisema sikiza, huyu ni demu wangu. Anaambia ndio demu wako.
You're going to abort the mission.
Sasa mimi nachotaka tu usimuue.
We owe her better than that.
Alisema nadhani naye tukafanya mengi zaidi hapo.
Will you keep your voice down?
Kwa nini usianze kupunguza sauti yako?
May I say,
Dada analaumu, ni kwa nini umekuja kunituma kazi nije mpaka hapa nimfike mtoto wa kike, nimepata shida mpaka kukunyata kuingia hapa ndani.
but you didn't kill her.
Alisema haina haja ya kumuua, usimuue tena.
Bullet and
Mimi nataka nimtandike risasi ingine kwenye kichwa chake.
kept on. You saw that yourself.
Sasa mimi nilitaka tu uingie humu ndani ufanye majukumu yako kama nilivyokuwa nataka, uingie unyate na mwisho wa siku muue.
A lot of things.
Lakini nimeona haina sababu ya kumuua, itakuwa ni kama vile tumemuua kipuuzi, kijinga. Na wakati sisi ni wazee wa kazi hizi, tunapaswa kumuua kikatili zaidi ya hapo ambapo tunapaswa kumuua kipumbavu akiwa amelala.
Is sneak in their sleep.
Sio sababu ya sisi kumuua yeye kikatili akiwa amelala, tunahitaji kumuua kikatili zaidi ya hapo. Nisikilize, wewe ni kijana wangu na unapaswa unisikize kile ambacho mimi nasema.
Lower us.
Usipoweza kukubali kile ambacho ninachokuambia, nitakufyeka wewe kwanza. Dada alikuwa kama vile anapinga kwa sababu ametumia nguvu na muda kufika hapa, na huyu binti alikuwa na uwezo wa kumfyeka sekunde tu, lakini bosi anamwambia hairisha hiyo kazi, nimeshakwambia.
Affirmative.
Anasema sawa, nimekusikiliza, nimekuelewa.
Alikuwa anabisha, lakini mwisho wa siku alipoambiwa wewe ni kijana wangu, unaleta ubishi kwa dadake zako, nitakufanya kitu mbaya. Basi akasema sawa mama, nimekusikiliza mzee baba. Bye bye. Lakini hakuna kitu ambacho amekichukia huyu msichana kama kupewa majukumu mazito kama haya, na amefanikiwa kwa 100% na zaidi. Lakini mwisho wa siku anaambiwa mwache ubinti kwa sababu hakuna mbabe ambaye anataka kumuua mtu akiwa kinyonge kama hivi.
You?
Mbabe anataka amuone mpinzani wake anamfyeka kikatili na huyu mtu aone maumivu makali. Sasa huyu kama analala katika usingizi kama hivi akifa inakuwaje? Sasa baada ya miaka 4 tokea lile tukio ndipo tukaona anafanya unyama. Lakini kabla ya kufanya unyama, huyu mdada alikuwa bado yuko hospitalini. Kabla ya kutoka hospitalini bwana, huyu binti alianza kupata afadhali afadhali, lakini bado hajazinduka. Sasa leo kwa bahati mbaya ama nzuri, anakuja mbu anampiga sindano huyu dada akiwa amelala, lakini anapata hisia kali kwelikweli za maumivu, anakurupuka. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka 4 anazinduka. Na anakumbuka tukio moja tu la kupigwa risasi kwenye kichwa, na ndio ile tukio la kwanza kabisa kuliona katika filamu yetu, akiwa amesema jamani, na ujauzito wako. Lakini kabla hajamaliza kwamba usiniue na ujauzito wako, alipigwa risasi ya kichwa. Alizirai tokea pale. Miaka 4 sasa anakuja kugundua yu mzima, na anagusa kichwa chake sehemu alikogongwa risasi, anaona kuna chuma kimewekwa pale, na anacheki tumbo lake, hana mimba tena. Analia, analia sana. Kumbuka zote haya ama yote haya ni kumbukumbu, zote hizi ni kumbukumbu. Anatukumbusha baada ya kutoka kumuua mtu wa pili miongoni mwa watu wanne ambao anawafuatilia. Maana tumeona pale kuna kurasa watu wanne. Kwa kwanza ndio hatukujua amemuuaje, lakini sisi tumemuona wa pili ndio kamuua. Sasa ndio anatukumbusha alipotokea kwamba mpaka anafika kwa huyu mtu wa pili alitokea huku, na hii ndio bado story sasa inaendelea. Oh jamani, mtoto wangu. Anakuja gundua alikuwa na ujauzito, lakini ujauzito wake hauko tena na hajui chochote, maskini ya Mungu. Jamani, mtoto wangu. Baada ya kuzirai kwa muda wa miaka 4, leo ndio anakuja kuzinduka. Anaangalia mikono yake. Jamani, anasema ni 4 years. Ni miaka 4. Amekuja gundua amezirai kwa miaka 4. Lakini mara anaanza kuhisi kuna watu wanakuja katika chumba hiki ambacho yupo. Labda huenda ni watu wazuri ama ni watu wabaya. Anafanya nini? Akazuga kwa hatua ya kwanza kulala. Ambia mwanangu, njoo mwanangu, leo nina kitu kipya huko. Unamuona wewe? Binti mzuri kabisa. Unamwonaje?
Price is $75 a fuck, my friend.
Anasema unatakiwa uninipe kama 150,000 kwa ajili ya kumtumia huyu mdada. Ambia mna noma, binti mzuri mwanangu. Bwana, kuna watu na vituko na watu na mambo yao. Huyu jamaa analipa 150,000 kwa ajili ya kumuingilia huyo mtoto wa kike. Kama sio 200,000. Nafikiri ni 200,000, sio laki na nusu. 200,000 amelipa sababu ni dola 75. Ni sawa sawa na 200,000 za Kitanzania.
This little
Anaambia mwanangu, cha kwanza kabisa huyu binti usimpige, sawa?
absolutely
Kwa sababu hapo alipo kazirai miaka 4. Alafu cha pili usimkwaruze, usimwekee mkwaruzo hata mmoja.
no mark.
Mtumie unavyotaka, usimpige, usimkwaruze.
It's all.
Anafahamu zake lakini bado hajazinduka.
So feel
Sawa, ni binti mmoja mzuri sana, kitu unapata kikiwa tight kwa sababu miaka 4 hajatumiwa. Jamaa anafurahi kweli kweli. Sasa ngoja kwanza, kuna kitu nimesahau.
wait.
By the way,
But sometimes this chick's cooch can get drier than a bucket of sand.
anasema sometime unaweza ukawa na sehemu kubwa za siri, tumia mafuta ya hapa kama unataka hata kula kisamvu nini na vitu kama hivyo.
Buddy.
So unajua kama unataka kula mboga mboga nini ndio hivyo. Leo napata kitu ile tight. Kila mtu bwana na mambo yake. Huwezi kuamini ni binadamu mashetani. Yaani huyu kazi yake ni kwenda kwa wagonjwa na kufanya vitu anavyovitaka, lakini mgonjwa asiyekuwa na magonjwa mengine ya ajabu ajabu. Ni mgonjwa ambaye yupo kwa sababu maalum. Kudada deki. Amekutana leo na kiama. Ai.
Sasa alivyosukumwa akadondoka vibaya, akajipiga kwenye usogo kazirai. Mdada anataka kunyanyuka akimbie. Kumbe miguu yake haifanye kazi bwana. Miguu yake haifanye kazi kwa sababu ya kulala kwa muda mrefu. Misuli haijafanya kazi. Huyu jamaa naye pia kazi yake ni kuuza wagonjwa. Anatengeneza pesa mingi sana. Na yule jamaa yake ndiye anayekuja kununua wagonjwa. Jamaa kashakaa muda mrefu sana huku. Sasa ngoja nile nikamtoe nisije nikashtukiwa mie. Anakuja kufuatilia mshikaji kama amemaliza game. Oya mwanangu vipi? Mbona unachelewa sana wewe? Anakuja, hey. Hey, Mungu wangu nini tena mgonjwa muoni na jamaa is dead huyo hapa. Hana mdomo wa chini. Sasa asichokijua mwanangu, mtu yuko nyuma yake amevaa misalaba, kumbe ni uongo mtupu. Mwana haramu huyu. Anafanya dini kama vile ni kigezo cha kumwamini kwamba ni mtu wa Mungu, kumbe ni mtu wa shetani. Yaani kitu kilichomkuta ni kwamba mama kakata breki zote, kutembea huyu sio rahisi, alafu kajibamiza chini kazirai. Mama anampeleka kidogo pale kwenye mlango, anasema sasa Billy yuko wapi?
Where's Bill?
Nakuuliza Billy yuko wapi? Nafikiri Billy ndio mtu aliyemtenda vibaya, yule ambaye alimpiga risasi akiwa kule kanisani, akiwa amevaa joho ama nguo ya kuolewa ama anamuita back, alafu kaandika fuck. Ana kama vile anakumbuka kuna siku moja huyu jamaa alizungumza hivi.
They said you
Anasema unajua nini? Mimi nakuja kufanya kazi tu hapa. Wewe Jane Doe, sikufahamu kwamba unaitwa nani, lakini nakupachika jina kwamba unaitwa Jane Doe. Jina langu naitwa Buck. Niko hapa kwa ajili ya ku. Akajua kabisa huyu jamaa huenda akamuingilia si mara moja si mara mbili. Anaambia jina lako naitwa Buck, eh? Si ndio?
You came here.
Na umekuja hapa kwa ajili ya kuwaingilia watoto wa kike. Sasa subiri kidogo. Subiri kidogo. Ameshafahamu kwamba huyu jamaa huenda si mara yake ya kwanza kumfanyia biashara kama hii ama kumbaka yeye mwenyewe. Kuna kumbukumbu fulani ilikuja kichwani kwamba jamaa alikuwa anasema jina lake anaitwa Buck na yuko hapa kwa ajili ya kubaka wanawake. Kudadake. Basi kama ni mitindo huyo alishafanya sana tu na yeye. Bahati nzuri kuna rafiki zake alikuwa na gari yake huyu. Yaani huyu jamaa alikuwa na funguo ya gari ya huyu msichana ambaye amezirai takriban miaka 4. Hii gari anaikumbuka ni gari yake. Sasa anachokifanya ni kuvua nguo za huyu bwege, azivae yeye ajifanye ni nesi ili apate kukatiza vizuri kutoka katika hii wodi na hatimaye aelekee kwenye parking za gari kuitafuta gari yake. Sababu kama ni gari iko hapa na yeye pia yuko hapa hapa, na huenda huyu jamaa alikuwa anaitumia hii gari wakati mwingine na imeletwa hapa kwa sababu ya mgonjwa kwamba hii ni gari yake. Ama huenda ni gari yake mwenyewe huyu jamaa, si gari ya mgonjwa. Yes, asili ya huyu mwanamke kuipata gari, yes, ni kwamba ni gari ya huyu jamaa aliyemuua ama aliyemzilisha. Amebeba gari kula deki. Kwa hiyo anachukua gari ya mtu ya deki, anatoroka hapo. Gari ile kwa si ya huyu mwanamke, ni gari ya huyu jamaa mwenyewe. Nimekuja kupata taarifa hii kwamba ni gari ya huyu jamaa ambaye ni nesi. Bibie kazirai ama kasinyaa ama misuli haifanye kazi, miguu yake yote imezirai. Nikisema imezirai ni kwamba imekufa ganzi, haifanyi kazi msuli hata mmoja. Ndio maana anapambana, anajivuta kuanzia chini hapa kwenye kiuno kuelekea juu anafanya kazi, lakini kuanzia chini ya kiuno kwenye miguu ni kwa sababu ya kulala kwa muda mrefu, miaka takriban 4. Na isitoshe kwa sababu labda akapigwa risasi ya kichwa, kuna baadhi ya misuli ama nevu, wazungu wenyewe wanasema, labda huenda zilikuwa zimeharibika ama zilikuwa zimesinyaa. Anajaribu kusema na yeye mwenyewe kichwani kwake ili hata miguu ifanye kazi. Anajaribu kuangalia huku na kule, hakuna mtu anayemwangalia. Anaangalia miguu yake na anajaribu kusema na miguu yake walau hisia ziende kule. Unajua nini? Wewe mwenyewe unapeleka hisia katika kidole, kidole gumba kicheze, unakichezesha, hisia zinatoka kichwani. Sasa hii hisia akipeleka pale kidole gumba kicheze, hisia ziende. Akaamua kutulia,
Wiggle your big
akasema wiggle your big toe, achezeshe kidole chake gumba, wiggle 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 wiggle, kidole chake kicheze basi.
toe.
Wiga. Wiggle your big toe. Anajaribu kupeleka hisia. Wiggle your big toe. Chezesha kidole gumba. Naona kama kuna kidole cha kati hapa kinacheza kidogo.
Wiggle your big toe.
Wiggle. Wiggle your big toe. Wiggle. Wiggle your big toe.
Your big toe. As I lay in the back of Buck's truck,
Basi alibaki katika lile gari kwa kipindi kirefu akiwa anajaribu kusema chezesha kidole chako, chezesha kidole chako. Lakini nataka niwakumbushe kuna watu wanne ambao wamenifanyia unyama mkali sana. Watu wanne, mmoja alikuwa ni mwanaume.
dead
Hawa jamaa wanajiita Deadly Viper Assassination ama Assassination.
fortune's thing is
Hawa jamaa wanaweza wakawa wanatabasamu mbele yako, lakini ni watu hatari sana. Hawa watu wamenifanyia unyama mimi na ndugu zangu wakati nilikuwa katika harusi. Sasa ndio nimeanza na yule mtoto wa kike, lakini kabla yule mtoto wa kike ambaye nyinyi mlimuona nikiwa nimemuua, nilianza na huyu dada anaitwa Oreshi.
manages.
Na tuliona pale alishamwekea mstari wakati anamuua huyo mtu wa pili. Sasa anataka kutuambia O-Ren Ishii alimuuaje? Sasa ndio alimuua hivi. Binti anaitwa O-Ren Ishii. Huyu ni member wa Deadly Viper Assassination Squad, anaitwa Cottonmouth. Yes. Sasa hapa anatuonyesha yule mtu wa kwanza alimuaje, kwa sababu sisi tuliona akamtia mstari tu. Sasa mtu wa kwanza ndio huyu miongoni mwa watu wanne, na mtu wa pili ndio yule ambaye tumeweza kumuona akiwa amemfuata nyumbani kwake, amemuua mbele ya binti yake. Sasa huyu wa kwanza ndio huyo hapa, ambaye ni binti ambaye ana asili ya Uchina na Ujapani. Babake ni Mjapani, mamake ni Mchina. Alizaliwa katika kambi ya jeshi la Marekani. Babake aliuawa mbele ya macho yake na yakuza mmoja ambaye alikuwa anaitwa Obana sijui nani. Binti alikuwa ameshuhudia babake jinsi alivyokuwa anauawa na huyo yakuza. Huyo yakuza ndio huyo hapa, mtu hatari kabisa. Mamake naye pia aliuawa, yeye akiwa anashuhudia, akiwa amejificha chini ya kitanda, na Mwenyezi Mungu alimziba mdomo mtoto. Hakupiga kelele. Babake alikuwa ni miongoni mwa maskari wa Kimarekani ambaye alikuwa anatumikia jeshi la Kimarekani, lakini alikuwa na asili ya Japan, ndani ya nchi ya Japan. Haya sasa. Lakini alioa mke wake ambaye ni Mchina, ndipo akapata mtoto huyu. Hivi ndivyo ambavyo walimfanyia ukatili baba yake na mama yake akiwa anaona. Huyo anaitwa O-Ren Ishii, binti ambaye namba moja katika list yake. Anatuonyesha tu binti asili yake alitokea wapi na alikuwa ni nani. Na hivi ndivyo ambavyo familia yake ilivamiwa, na hivi ndivyo babake alivyokuwa anauawa. Babake ni huyu hapa, aliuawa na Yakuza. Binti anaona haya. Wow. Kwa masikitiko ya hali ya juu sana, baba anadondoka mbele ya macho ya binti yake. Ni kama anamuona binti yake na alisema naye. Baba anasema naye japo kwa sauti ilikuwa itoke. Jamaa alikandamiza zaidi na jicho likapanda juu kuashiria amepoteza maisha. Alikuwa anataka kupiga kelele lakini akajiziba mdomo. Alijitahidi sana kuziba mdomo, maana angepiga kelele kidogo tu wangekuja kugundua kwa hapa na wasingemwacha. Jamaa vicheko vilikuwa ni vingi kweli kweli, wanacheka. Hivi ndivyo ambavyo walivyomteka mama, na jamaa alimbaka mamake yeye akiwa yuko chini ya kitanda. Yakuza huyo. Sasa baada ya kufanya yote hayo, wanamuua mama katika kile kitanda na binti yuko chini. Kisu nusura kimpitie huyu binti, lakini kilipita Pembezoni kidogo mwa sikio lake. Chozi linamtoka na Mwenyezi Mungu alimnyima kauli huyu binti. Hakupiga kelele, alitulia kimya. Damu ya mamake ilidondoka na ilitapakaa kwenye mwili wake kule chini, kwenye uso mpaka katika viungo vingine. Basi binti huyu akawa amepona chupuchupu, na baada ya hapo aliapa kulipiza kisasi juu ya watu ambao walifanya unyama na ukatili mkubwa kwa familia yake. Wanaamua kulipua nyumba ili kupoteza ushahidi. Na binti alikuwa chini ya kitanda. Mwenyezi Mungu asaidie huyu binti asije akauawa. Nyumba inateketea, yeye yuko ndani. Alipohisi kwamba jamaa wametimka, na yeye sasa ndio akachomoka sasa. Huyo hapa. Na nadhani kulikuwa kuna njia ya chini kwa chini ya ile nyumba.
Or revenge.
Basi binti aliapa kulipiza kisasi, na ilikuwa ni bahati.
Boss.
Bahati kwelikweli, yule boss Matsumoto alikuwa hajaweza kumjua huyu binti.
5. At 11.
Akiwa na miaka 11 alifanikiwa kuweza kumuua boss Matsumoto.
私を見て、
Anaambia Matsumoto, nitazame vizuri kudadeki zako, niangalie vizuri sura yangu.
私の顔をよ、私の目、
Umeona nini baada ya kuitazama sura yangu na macho yangu?
私の
Hebu angalia mdomo wangu vizuri ulivyo.
見覚えないかい。
Anasema, je, umeweza kukumbuka? Umefahamu chochote kuhusu mimi?
した。
Nafanana na nani?
に。
Nafanana na nani uliyemuua? Nadhani binti alikuwa amefanana vyema sana na mama yake. Matsumoto kwa sababu aliua watu wengi alishindwa kujibu kwa sababu hamfahamu huyu mtu. Na nadhani alimchukua huyu binti leo kumtumia akiwa jui binti yupo kwa ajili ya kisasi chake. Binti akalipiza kisasi. Alimuua Matsumoto. Watu wake wanakuja hawaamini macho baada ya kumuona binti mdogo mwenye umri wa miaka 11 amefanya ukatili. Walijaribu kutandika risasi. Sijajua kama walikuwa wamempata. Binti alikuwa yuko chini bwana. Inakula kwao. Alianza kupiga mmoja baada ya mwingine. Piga kweli kweli. Wow. Kama ni unyama na ukatili, basi binti ndani akiwa miaka 11 tu anafanya mambo mazito.
Female assassins in the world.
Basi alikuwa ni miongoni mwa wasichana ambao walikuwa ni hatari sana, wauaji katika hii dunia. Baada ya kutimiza takriban miaka 17 tu, alikuwa ni miongoni mwa wasichana 20 katika ulimwengu. Miongoni mwa yani wasichana 20 ambao ni wakali na wabaya katika ulimwengu ni assassin. Walikuwa ni hatari sana. Siku moja bwana, tajiri mmoja mkubwa alitakiwa kumtoa roho ndani ya nchi ya Spain. Alikwenda. Tunamzungumzia Orishin. Ameshavamia Spain kama sio Portugal. Tadeki chapa risasi. Alikuwa ni assassin mmoja hatari sana. Miongoni mwa assassin 20, huyo alikuwa ni miongoni mwao duniani kote. Wow, warembo waliokuwa nao walikuja kushuhudia mauaji kikatili sana.
25 of 9 in,
Akiwa na miaka 25 tu, huyu binti alisababisha mauaji ya hatari sana.
including one daughter. Apple in El Paso, Texas.
Walikuwa wanajaribu kuniua mimi miongoni na binti ambaye nilikuwa naye tumboni.
Years ago.
Hivi ndivyo ambavyo walivyomchangia katika lile kanisa.
Need
Sijajua nani kawapa kazi, nafikiri kwamba ni Billy.
should have.
Walinichapa kweli kweli.
However, for satisfaction,
Vile vile naweza nikasema huyu binti alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walinifanyia ukatili mmoja wa maana sana.
wiggle your
Sasa anajaribu kusema wigo wigo. Ametukumbusha kidogo. Kidole kimeanza kucheza. Wow, akiwa katika lile gari la ule mhudumu wa hospitali, unaweza kusema ni nesi. Aliomba sana kidole chake kikacheza na kikacheza, na ametukumbusha vizuri Orin alikuwaje. Sasa takriban miezi 13 baadaye, Ndipo alipokuwa anamfuatilia sasa yule mtoto wa kike. Sasa hivi miguu yake yote imeshafanya kazi vizuri sana. Na yeye baada ya takriban masaa 13 ameshakuwa safi kabisa, kashajitibu ndani ya masaa 13. Ndipo alipoamua sasa kutoka na gari ya yule jamaa. Na sasa anaanza kazi ya kumfuatilia mtu mmoja baada ya mwingine.
Arrow, may I help you?
Karibu sana, tukusaidie nini? Anasema anaelekea Okinawa. Kutoka Texas alipokuwepo akasafiri mpaka katika kisiwa kimoja ndani ya nchi ya Japan, ni kisiwa cha Okinawa. The Man from Okinawa. Chapter ambayo inakuja sasa ni chapter 4 na inasema jamaa ndani ya Okinawa. Ni katika kisiwa cha Okinawa, Japan. Kuja Okinawa, Japani ni kuja kumfuatilia yule adui yake. Alifika mpaka hapa kwanza. Anatabasamu.
Welcome.
Karibu.
You English?
Wewe ni Mwingereza? Alisema anakaribia kwa Mwingereza, lakini mimi ni Marekani.
Welcome, welcome.
Oh, karibu sana Marekani.
Come on.
Oh, domo.
English very
Kiingereza chako ni kizuri sana. Na mimi pia najua kuzungumza Kiingereza.
Japanese?
Sasa kaambia domo unamaanisha unazungumza Kijapanese?
Yesterday.
Alisema nimejifundisha maneno machache.
May I sit?
Vipi, naweza nikakaa hapa?
Sure.
Hamna shaka, kaa, kaa. Hapa ni kwenye baa. Hii ni baa, lakini ni baa kiasili ya Japani.
What are the words did you
Sasa anasema maneno hayo umejifundishia wapi? Hayo maneno ya Kijapani. Hebu subiri kwanza kidogo.
さん頼むよ、急いで。
Wewe bwana mdogo, kuna mteja, lete chai kwanza hapa. Alisema naandaa chai kidogo, lakini na mimi naandaa chakula changu. Kuna reki zako wewe bwege.
いいか。
Unaandaa supu sasa hivi? Ambaye yeye ndio nakuja na birika basi la chai, nakuja nalo. Funga mdomo.
Out here.
Lete makalio yako hapo. Kuna mteja. Samahani mama, kidogo nimetukana, nimesema makalio.
What are the Japanese?
Unajua maneno gani mengine ya Kijapani?
Oh, let's,
Ngoja. Kama arigato.
arigato.
ありがとう。
Arigato, yani maana yake vizuri. Na maneno mengine? Don't know.
Said domo, right?
Yeah.
Sijui vizuri lakini konnichiwa.
Konnichiwa?
あ
Hiyo umekosewa. Sema konichiwa, koni.
あ。
Yes. Konichiwa.
Japanese word.
Hapo sasa umesema kwa lafudhi ya Kijapani.
Hmm?
Ukisema konichiwa tu peke yake inakuwa sio, ni konichiwa.
Very good.
Yaani mambo ya pronouns sasa uko vizuri. Arigato.
We say ありがとう。
Na arigato sisi tunasema arigato.
I mean, arigato.
I mean arigato. Namaanisha arigato.
Should learn Japanese.
Naona umejifundisha Kijapani vizuri sana, na Kijapani ni rahisi sana.
No kidding, I heard it was kind of hard.
Na nimesikia lakini ni kigumu. Ni kigumu kidogo.
You have a Japanese.
Lakini labda ukitaka kuzungumza kwa rafuzi za Kijapani ndio hapo kigumu.
Hey.
Hata hivyo ni kigumu kweli, lakini hamna lugha nyepesi kwa lugha ya mwenzako bwana. Hata na sisi Kiswahili wewe unakiona ni chepesi, lakini mtu mwingine anashindwa kukiongea kabisa kwa lugha ama kwa ufasaha tu. Wewe unaona ule nani hapa hapa Tanzania tu kuna mtu kama vile Msukuma, Msukuma hata ukimwambia azungumze neno vipi la Kiswahili vyema hawezi. Yaani atazungumza Kiswahili kweli, lakini kwa rafudhi ya Kisukuma au hata Mpemba, Atazungumza, lakini atazungumza kwa lugha ama kwa rafudhi ya Kipemba. Tuko na watu wengi sana ambao wanazungumza Kiswahili lakini kwa rafudhi ya nyumbani kwao, hususan mtu ambaye amekulia katika maeneo husika, mfano kama vile mtu wa Nachingwea huku Lindi Lindi, Mtwara nini, Makonde. Hebu niambie, anazungumza Kiswahili lakini anazungumza kwa lugha ya nyumbani kwake. Hao ni baadhi ya watu tu ambao nimekwambia, ambao nikisikia lugha yao wanazungumza unajua kabisa huyu Chinga, huyu hapo, huyu Msukuma, huyu Mpemba. Lakini lugha nyingine hao wanaweza wakaona tu anazungumza Kiswahili laini laini kama watu wa Tanga na vitu kama hivyo. Haya, sasa tunaingia katika movie yenyewe.
お前は役目なんだ。いいか。
Katika hii sehemu bwana ya bai, unaweza ukapata chai ya Kijapan, lakini pia unaweza ukapata na chakula na unaweza ukapata mpaka na pombe. Huyu bwana yuko na mtumishi wake, mtumishi boya kabisa. Hawana samani, ndivyo tulivyo hapa mimi na huyu jamaa wangu. Anasema si ni mara yako ya kwanza kuja Japan? Anasema yes.
What brings you?
Hebu nini kilichokuleta hapa Okinawa?
I came to see a man.
Nimekuja kwa ajili ya kumtafuta mtu mmoja hivi. Oh yeah.
You have a friend.
Ina maana una ndugu ama rafiki katika ile eneo?
White.
Anasema hapana, sina.
Friend?
Una rafiki?
I never met him.
Anaambia huyu mtu bado sijakutana naye. Hujakutana naye?
Who is it?
Sasa nani huyo ulimfuata na hujakutana naye? Samahani kidogo, naweza nikauliza ni nani? Akasema yes, huyu mtu anaitwa Hattori Kenzo. Aliposikia jina hilo kwanza ilibidi atulie.
服部半蔵に一体何の用です
Sasa unataka nini kwa Hattori?
日本刀が必要。
Alisema anahitaji upanga wa Kijapani.
か？日本刀を何に使うんですか？
Sasa wewe unajifunza nini kwa panga za Kijapani?
ネズミ。
Alisema kuna mshenzi mmoja nataka nimfyeke, ndio maana nataka panga la Kijapani.
I said big rat.
Basi atakuwa ni panya mkubwa kwelikweli mpaka unahitaji panga la Hattori Kenzo.
Hugh.
Yuji, nataka panga kubwa. Kwa sababu na Hattori Kenzo ambaye ni mtengenezaji mzuri sana wa panga, sijajua kama ni yeye mwenyewe huyu mzee. Maana alishtuka sana baada ya kusikia anatafuta Hattori Kenzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anamtafuta Hattori Kenzo kwa sababu ya upanga. Anataka upanga kwa ajili ya kumfuatilia mtu wake mmoja akammalize. Na huyu mzee akasema huenda labda huyu jamaa ni panyabuku ambaye unamfuatilia kwa sababu atakuwa ni mkubwa mpaka unataka panga kutoka kwa Hattori. Sasa hapa anaanza kuwa na wasiwasi labda Hattori ni yeye mwenyewe huyu mzee, ndio maana akashtuka. Na hapa ndani kuna mapanga ya kila aina kama unaweza kuona. Nakumbuka wa Japani kuna mayakuza, kuna maninja, kuna bushido. Wote hao ni watumiaji wazuri sana wa mapanga, na huyu mzee alikuwa ni mahili kwa utengenezaji wa mapanga. Huyu ndio mwenyewe sasa Hattori. Ni master wa mamaster wa kutumia mapanga. Lakini naona kama vile ya mambo kwa sasa hivi kaika kama pembeni na hivi vitu kaika kama kumbukumbu hapa. Anafanya biashara yake ya baa. Dada anatafuta upanga mmoja ambao utamfaa kwa ajili ya kazi yake. Amekuja kufanya kazi moja muhimu na naweza nikasema ni ngumu hiyo kazi. Sio kazi ndogo, kazi ngumu kweli kweli. Haya, katika tafuta tafuta bwana, nafikiri kaliona ile hapa, akasema naweza nikalichukua.
May I?
Akasema yes, lichukue tu kama umeliona hilo ndio sahihi.
Wait.
We subiri.
Try the second one.
Alisema jaribu la chini hilo. La chini, sio la juu. Chukua la chini hilo. Naam.
One.
Alimwambia inavutia.
The samurai swords.
You like a samurai sword. Unapenda mapanga ya kisamurai.
Like this.
Kama vile baseball. Kamrushia. Dada kawasha. Kakata katikati. Kumbe anaweza eh?
それをあなたにお見せしたか。
Sasa mimi nataka unionyeshe kama kweli una uwezo. Nataka kumuona kama ni kweli ana uwezo wa kuchezea mapanga. Someone kama wewe, kama umepiga hivyo.
殺し、
Anataka kuona kama hii kweli ni mkali wa hayo mambo.
ここに置いてあるのは、苦行と
Anasema nimechukua hizi silaha zangu na kuzihifadhi hapo kwa sababu alikuwa ni mjuzi wa utengenezaji wa hizi silaha.
自分の作。
Na kwa nini amemjua mpaka amefika hapa? Ampe taarifa amemjuaje Hattori Kenzo.
私はもう、
Lakini anasema kwa sasa hivi nimeshastaafu. Sipendi kuyatumia mapanga wala kumpa mtu yote yule. Mimi ndio hivyo tumemaliza.
Then give me one of these.
Anasema naomba nipatie upanga mmoja.
for sale.
Sio wa kuuza upanga.
Sell me.
Mimi sijasema uniuzie, nimesema nipatie upanga mmoja.
Why?
Kwa nini nikusaidie? Kwa nini nikupe?
Because my vermin is a former student of yours.
Ni kwa sababu mimi nilikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa mwanafunzi wako mmoja.
Can
Nafikiri huyo mwanafunzi unamjua, ambaye ni mwanafunzi hodari na mahiri. Ya, mimi nilikuwa ndio mwanafunzi wake. Ni mwanafunzi fulani hivi mrefu mrefu. Akishakumbuka huyu kijana ambaye ni mahiri kweli kweli, ameshamjua. Kwa hiyo huyu binti amejifunza kutoka kwa mwanafunzi wa huyu mzee. Anaposema mrefu mrefu na mkorofi mkorofi, ameshamjua ni nani na akaangalia picha yake. Ameshamjua mwanafunzi na akaandika jina lake. Na huyu mwanafunzi alikuwa ni mzungu, akaandika Bill. Na ndio huyo mdada ambaye tumemsikia pale mwanzo wakati anafutofutwa na ujamaa, akamwambia Billy, naomba nikwambie nina mimba yako. Billy ndio yule ambaye alikuwa amemwambia, nafikiri huruma yangu ulikuwa hujui na huwezi kujua kwamba mimi ni mkatili kiasi gani, akamtandika risasi ya kichwa. Halafu huyo huyo Billy alimuuliza ule mtumishi pale ndani ambaye alikuwa anatuma watu wambakebake.
そこには、そうだ。
Umeona? Alimuuliza, sema Billy yuko wapi? Kwa hiyo huyo Billy yaweza kuwa alikuwa ndio mume wa huyu msichana ambaye mwisho wa siku alimwambia huu ujauzito ni wa kwako, tafadhali usiniue. Tuna mengi ya kutaka kufahamu, ni mpenzi wake ama ni mtu tu alimbaka. Lakini anasema yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Billy ambaye ni miongoni mwa wanafunzi wa korofi huyu mzee. Na huyu mwanafunzi ni miongoni mwa wanafunzi ambaye alifanya makubwa kwa mzee. Aliposikia kwamba ni Billy anayemtaka ama ndio mwanafunzi wa Billy, mzee hakutaka tena kuongea kuhusiana na Billy. Alimwacha ubinti, kama kuchukua upanga achukue upanga wowote anaotaka. Mwezi mmoja baadaye, akiwa katika nchi ya Japani, huenda labda kuna vitu vingine alikuwa havifahamu. Sasa huenda analishwa lishwa na akaongezewa ni manyamanyama nini, kwamba awe njema awe vizuri, ili kwa ajili ya kufanya kazi yake. Unajua Japani bwana, kila mtu anajua kushika upanga, kila mtu anajua kufanya kazi, anajua kusababisha mauaji, yani ni muuaji kiufupi. Sasa huenda mtu anayemfuatilia labda aliambiwa ukubwa wake na uwezo wake, na mwisho wa siku sasa kakaa mwezi mzima labda kujaziwa jaziwa kidogo nyama ili aende akafanye kazi yake vizuri. Haya, huyo hapa Hattori Kenzo analiangalia ile panga kama litamfaa huyu mtoto wa kike. Wenyewe wanazita nyembe. Unajua upanga kama huu mara nyingi huwezi kukata nazo nywele. Yaani ni upanga ni upanga kweli inakata. Hebu niambie, chukua panga lile dukani alafu jaribu kukata nywele kama inakata. Lakini panga zao jamaa unaweza kugeuza kuwa ni nyembe, unakata kabisa nywele, unamnyoa mtu. Ndio maana wanaziita blade, yani maana yake ni nyembe. Tari sana. Alafu ndio hivyo kubwa kama unavyoziona.
渡しません。
Sasa uniambie makali ya wembe jinsi gani inavyochana, alafu sasa ndio nageuka katika makali yake kwenye panga kama hivi. Sikwambie mtu. Noma sana.
すれば、お前の目的に同情。
Alijaribu kumwambia kwamba sympathetic yake sasa itakuwa ipo katika mikono ya mtoto wa kike.
これは私の最
I can tell you with no ego, kwamba anajaribu kumwambia bila ya kumficha kwa chochote ama kuwa na wivu wote.
立ちはだかれば
Mwenyezi Mungu aliumba watu na aliumba vitu vikate, ndo kama hiki sasa. Chukua mwanafunzi wangu. Binti nafikiri kashapasi ile minyamanyama aliongezewa, kashapasi mitihani na sasa ana uwezo wa kufanya kile anachokitaka.
行きなさい。
Sasa alimwambia wewe nenda. Alisema asante sana Domo. Anamwita Domo kama mwalimu, ndio jina la Kijapani unamwita mwalimu Domo. Domo. Haya, sasa hapa tunakuja kwenye chapter 5, Showdown at House of Blue Leaves. Yaani hapa watu wanaonyeshana katika mjengo ambao unaitwa yani majani ya blue.
It was massacre
Wewe kuona mtu na majani ya blue.
that built
Sasa hii nyumba inaitwa majani ya blue.
financially
Sasa huyu mtoto wa kike ambaye kwa sasa ni mmoja kati ya viongozi katika timu ya mjengo ambao unaitwa majani ya blue, mmoja kati ya vikosi vya hatari kabisa katika nchi ya Japan.
and with
Leo hii wapo katika mkutano, hivyo vikosi vya kihalifu vilikuwa vinahitaji kumchagua huyu mdada awe kama kiongozi wao.
Ishii 8
Yaani huyu ndiye atakayekuwa kiongozi mkuu wa wahalifu wote nchini Japan.
to
Msichana alikaa pembeni, unavyomwangalia huyu ni kama vile Valiant wa Star Trek, lakini huyu ni mwanasheria wake.
villain lawyer.
Alafu pia huyu binti ni second lieutenant, ana maamuzi huyu binti. Kutoka kwa huyu mama cheo kinakuja kwa huyu mdada, na ni mwanasheria huyu, ni mmoja kati ya watu hatari sana.
The young girl,
Na ukimwangalia msichana ambaye yuko pembeni hapa, huyu ni bodyguard, ni msichana mmoja hatari sana, na miaka 17 tu, anaitwa Gogo.
personal bodyguard.
Kwa nini kapewa Gogo? Ni moja kati ya wasichana wakatili, naweza nikasema ni madness, kama vile mwenda wazimu fulani, anaitwa Gogo.
Age.
ハリなんてイタリアの子。
Anasema Ferrari imechukuliwa huko Italy kudedeki. Ferrari ni gari kutoka Italy, anasema ni takataka kutoka Italy. Huyu ndio Gogo mwenyewe. Sasa tunaonyeshwa uwezo wake, ukatili wake. Kwa hiyo unataka kunizingua?
笑うのかやりたくないのか。
Anacheka. Kwa hiyo unataka kunizingua? Usicheke, unataka kunizingua? Anambia yes. Wewe unaweza kunizingua mimi wewe?
どうなのおっさん。
Kwa hiyo ulikuwa unataka kuniingilia mimi. Kwa hiyo ulikuwa unataka kuninani, si ndio? Mama kapiga sehemu nyeti za huyu jamaa.
出されちゃう。
Haya, sasa nani kamuingilia mwenzake kudadeki zako wewe?
See what I mean?
Na maanisha nikisema huyu mtoto wa kike ni katili, ni katili.
Black's
Hapo hapo pembeni alivaa suti. Huyu jamaa anaitwa Kato, au unaweza kumuita Johnny Moore.
personal.
Huyu hapa, huyu ndio general sasa wa kikosi kizima cha yule mama. Ni mtu hatari sana, yeye ndio mkuu wa majeshi.
How could a half
Sasa huyu binti kama mwanzo nilivyosema, nusu ni Mjapani, nusu ni Mchina.
American of
Yaani mama yake alikuwa ni Mchina, baba yake alikuwa ni Mjapani. Na haya makundi yote haya ni wa Japani, na wote wanamchagua huyu mama kuwa ni kiongozi wao.
subject nationality before one
Sasa hapa bwana, katika hii timu kuna mtu mmoja tu.
over the
Huyu mtu bwana, yeye peke yake kama unavyomuona pembeni hapa. Kichwa chake kidogo kina mawazo. Wenzake wote wanafurahi wameshamchagua, lakini huyu bwana hayupo sawa.
things.
Wanamuuliza, Tanaka vipi leo? Tanaka anaharibu sherehe ya kumwapisha mama kama kiongozi. Tanaka vipi? Mbona kama vile unaharibu haribu sherehe yetu hapa? Kwanza tokea mwanzo kama vile haupo na raha. Tupo katika sherehe. Anasema tupo katika sherehe ya kumwapisha nani? Nani huyo wa kumwapisha? Wa kumwapisha si huyu dada hapa Tanaka. Wewe umechanganyikiwa nini wewe? Wewe bwege nini? Huyu hapa ndio kiongozi wetu sasa hivi. Kiongozi wetu wa Majapani wote. Sasa mama akasema subirini kwanza. Tusimnyime nafasi ya kuzungumza. Huenda huyu bwana ana dukuduku, tumwache azungumze.
うちの親父はあんたの親父さんにあんた
Alisema baba yangu. Baba yangu alikuwa pamoja na nyinyi na baba yangu alikuwa ni kiongozi wa hili kundi.
焦って
Na hii nafasi ilikuwa mimi napewa. Nyinyi mnacheka cheka tu hapa. Mnakuja kumkabidhi mtu mwingine kabisa.
今日のことは過ち。
Anasema kumkabidhi mtu mwingine, lakini huyu mtu ni nani ambaye mnamkabidhi? Anaambia kwani wewe kuna shida gani huyu? Unamtukana huyu kiongozi wetu? Wewe mshenzi nini wewe? Kwani ana shida gani huyu? Naambia wewe bwege kabisa. Ina maana nyinyi muone. Mabwana, Tanaka, kuna kitu ambacho kipo moyoni mwako unataka kufunguka, hebu funguka. Ni kwa nini nisiwe mimi?
ぜひ本音をお聞
Hebu toa maelezo kidogo. Hebu tumruhusu kwanza atoe maelezo ya kutosha. Atuambie baraza kwa nini nisiwe mimi. Anasema kwa nini usiwe wewe? Ni kwa sababu ni hivi.
あんたのことだよ。
Kwamba mimi nikiwa kiongozi na mimi pia mtoto wangu anakuwa kiongozi kwa sababu mimi ni Mjapani mwenyewe. Sasa wewe nusu Mchina kuna deki zako. Kumbe sababu ni hiyo. Kamtoa kichwa kwamba hataweza kuongoza wenzake kwa sababu yeye Mjapani na Mchina, kwa hiyo sio Mjapani typical. Katoa kichwa. Katoa kichwa kwa sababu anampinga eti nusu Mchina nusu Mjapani.
私の真剣な気持ちをご理解いただ
Haya, sasa huyu mpuzi akatokatwa watu wamnywe supu. Kuna mtu mwingine anasema lolote lile, wote walishampitisha. Hata kama una kinyongo chako moyoni inabidi ucheke tu mbele ya mama. Lazima useme mama kila kitu wewe bwana. Ndio hivi mama ameshampitisha. Sasa yule mwenye kinyongo alitaka kufunguka, kilichomkuta ndio hicho sasa.
Always in
Anauliza kama kuna mwingine wote. Kama hakuna basi naomba tusamani kwa kile ambacho kimetokea, sio kusudio langu. Huyu mtu anataka kuleta ubaguzi na kati mimi ni Mjapani.
to convey
Sasa ubaguzi katika meza na sehemu kama hii hauruhusiwi. Mimi ni Mjapani, ni Mjapani kama wengine.
taboo, except of course the subject
Sasa anasema expect of course the subject, kwamba sasa amekubaliana yote na kwa sasa anafunga ukurasa.
of either my Chinese or my
Anasema sasa gharama ya huyu jamaa alivyokufa, msilete ubaguzi wa Mchina wala Mjapani. Hapa anatakiwa kuangaliwa kiongozi ni nani, la sivyo mifano itaendelea kutolewa kwa wengine.
If any of you sons of
Na kama kuna malaya mwingine yoyote ambaye anataka kusema chochote, muda upo, kuna dakika zenu, msinizingue, nitamfyeka mtu hapa.
Msije mkafikiri hata siku moja kuleta maneno maneno na chokochoko.
今日はこれまでに。
Haya mabwana, mkutano umeisha, kila mmoja sangarai.
Tokyo, please.
Naomba ticket tafadhali ya kuelekea Japan. Ndio sababu sasa ya kutoka sasa katika jiji lile ambalo alikuwa ameenda mwanzo Okinawa, na sasa anaelekea Tokyo. Ameshakata ticket. Unajua ni visiwa viwili tofauti, lakini ni Japani yenyewe. Japani ina visiwa vingi sana. Sasa hapa ni kwenye mji mkuu kabisa Tokyo, ambako sasa yule mdada ndipo anapoishi Orishin. Ukileta upinzani juu yake umekwisha. Bwana, vipi umempa vipi ruhusa ya kusafiri na upanga? Au upanga ni kama silaha tu ya kawaida kama Masai? Masai na panga yake. Masai lakini anaruhusiwa kweli kupanda ndege japokuwa ni mila na desturi. Lakini namuonaga Masai anapanda kwenye basi na panga. Shamuona. Basi naye pia akapanda tu kwa sababu anaonekana kwamba naye pia ni samurai. Wakampitisha pita tu mama. Na sasa anatua katika jiji la Tokyo, Japan. Na kusudio lake ni moja, kumfuata Orishini ambaye ndiye huyu msichana ambaye kwa sasa ni kiongozi wa Yakuza wote wote Japani. Maana wale viongozi wote ambao mwakuta pale ni viongozi wa kutoka katika miji tofauti kama Okinawa, Osaka na miji mingine mingine mikubwa. Sasa ndio wameenda pale kumchagua ndio kiongozi wao. Sasa na binti ndo anakuja sasa kumfuata huyo kiongozi, ana ajenda naye. Amefanya kitu kibaya sana kwake. Kwa hiyo anakuja kulipiza kisasi. Hii ni baada ya miaka 4 ya kufanya unyama katika nchi ya Marekani ule mdada, na sasa inabidi alipe. Yes. Kama amesahau kuna mtu alimfanyia unyama miaka 4 iliyopita nyuma katika nchi ya Marekani, hususan katika jiji la Texas. Sasa huyo mtu anamfuatilia, inakula kwake sekunde. Huyo hapa kumbuka ni ule msaidizi wake. Msaidizi wake ni mwanamke ambaye ni mwanasheria, ni mtu ambaye hatari sana kama tulivyosikia taarifa. Na huyu mdada nadhani anamfuatilia. Mimi na wasiwasi huyu ambaye amevaa nguo ya njano, huyu anayefuata na pikipiki huyu, yaweza kuwa akawa ni yule mdada aliyetoka Okinawa ambaye kwa sasa kashajaziwa manyama manyama, ameshakuwa ni Yakuza mwenyewe kabisa. Hebu tuone hapa, wanasimamishwa, wako kwenye trafiki, anazungumza kwa simu hapo. Yaani kweli ukitaka njia rahisi ya kumpata ule mdada, kamata huyu ambaye ni msaidizi wake. Maana katika kundi lake kutoka ule mdada huyo hapa ndiye anafuata kwa cheo. Anakumbuka jinsi ambavyo alipigwa na Orashini.
もしもし。
Moshi moshi.
会議中ですが、また後でもう一回かけていただけます。
Sidhani kama mdada alikuwepo miongoni mwa wale wanne, lakini huyu usaidizi utakuwa ni mzuri sana iwapo kama akimnasa. Ila mimi naona katika wale watu wanne, mdada mmoja yule ambaye alitaka kumuua kule hospitalini, yule naye yupo, na yule Oreshin naye pia yupo, na yule mdada Mswahili yule aliyeuawa pia yupo. Alafu kuna Mamen, jamaa mmoja hivi hatari sana. Haya, nafikiri msaidizi wa mdada huyu, yule ambaye alikuwa anasema moshi moshi, ambaye yupo hapo upande wake wa kushoto, hakuwepo katika kundi la wale watu wanne ambao wanaitwa nani bwana wale wanaitwa, lakini wanaitwa kikosi kimoja cha hatari sana duniani. Lakini dada sasa hivi ni mmiliki wa kosi ama kikosi cha Yakuza nchini Japan, lakini yupo miongoni mwa wanne hatari sana duniani, wanafanya kazi kwa kikosi kimoja. Kwa hiyo kila mmoja anakaa katika eneo lake tofauti, lakini wapo katika kikosi. Yeye mwenyewe ni mkubwa wa kikosi Yakuza nzima, Japani nzima, lakini pia ni mmoja kati ya watu wanne hatari. Nafikiri hajapata taarifa chochote kuhusiana na ule mdada kama amezinduka, ila nafikiri atakuwa anajua ule mdada yuko hospitalini kipindi cha miaka yote amezirai. Na kumbuka bosi wao anaitwa Billy. Hatujai kuona sura yake, lakini anaitwa Billy. Ndiye alimwambia ule mdada mwingine miongoni mwa wale wadada watatu kwamba usimuue huyu, tunataka tumpige tena risasi ya kichwa kama nilivyomchapa. Haya, sasa bibie anakuja katika eneo la burudani, yuko na timu yake, yuko na walinzi wana mapanga kama yote. Chini hapa burudani za mziki zinaendelea kama kawa. Tusikilize mziki kidogo. Miongoni mwa watu ambao wapo katika hii klabu bwana ni yeye, kashafika na yeye. Huyu jamaa analeta mambo ya comedy hapa.
Yuko na bosi, yupo chumbani, yupo chumba cha, wanasema chumba maalum. Tunasema ni VIP. Dada anacheka sana. Wow.
Go.
Nenda. Wow. Ameshaona kuna mtu amekuja. Amekuja kuleta uchawi. Sasa anatuma vijana wake waende. Ni bendi ya watoto wa kike, eh? Tari kabisa. Ni machizi mziki. Hiyo hapo goma lingine hilo. Wakati watu wanaendelea kuburudika na mziki huu na ule, kuna watu wapo kazini, akiwemo huyu mdada anafuatilia wale watu wake mdogo mdogo, na tayari ameshawapa ujumbe, na wao pia wanaanza kutafutana na mtu huyo ambaye haeleweki alikuja huku, na nadhani kabisa amekuja kuwafuatilia wao. Mambo haya ni chooni, eh?
わがままは少しぐらいのわがままは。はいはい。
Inategemea bwana.
どうだと思っ
Wewe, na maana hujasikia peleka pombe huko.
聞いたでしょ。
Hujasikia kuhusu Mr. Tanaka? Mr. Tanaka ameuawa kuna dakika zake. Alikuwa anampinga yule mdada asiwe kiongozi mkuu. Ameshauawa. Msaidizi mkuu wa kikosi cha yule mdada wa Mayakuza. Huyo hapa huyo. Anateremka kwa gari taratibu.
はい、私ですが。
Ni mimi.
はい。
Ndio.
先を教えていただければこちらから。
Basi hakuna tatizo lolote, kila kitu kitakwenda sawa. Nitakugea namba za mawasiliano. Mdada amekuja chooni, amejipendekeza mwenyewe. Na alijificha chooni kitambo sana, anajua tu wanywa pombe hao lazima watakuja chooni. Si ndio huyo hapa anataka kuanza naye kwa ajili ya kumpata bosi wake. Sasa sikiliza, unajua nini? Charlie Brown. Jamani, jamani, simeshamsikia jamaa kafanana na Charlie Brown. We pepperoni price shilingi ngapi kwani? Usijali, tunaleta pepperoni hapa bwana. Charlie, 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 jamani nipige busu. Charlie Brown nipige busu bwana. Lakini huyu mdada kuna kitu anaanza kuhisi. Kwamba kuna kazi ambayo ilikuwa haijamaliza, sasa lazima hiyo kazi imalizike. Nini tena? Wameitika na wameitwa. Wamesema kuna kazi ambayo haijaisha, wanatakiwa waimalize. Wakatoka vijana ambao ni walinzi. Wow, msaidizi kashanaswa na ndiye aliambiwa apige kelele hizo kwamba kuna kazi ambayo haijaisha, inabidi ishe. Alafu anajionyesha nyuma huyu mtoto wa kike. Nyama amekuja na ameshamtambua miaka 4 iliyopita nyuma alimfanya nini Texas. Akamwambia, ni wewe. Ya. Huyu ni miongoni mwa watu ambao walimsulubu sana katika kanisa.
Yes, kule Texas. Kwanza kamkata mkono huyu mdada, msaidizi wake yule. Maskini Mungu akiwa anapiga kelele, damu nyingi zinamchomoka. Basi kinachofuata sasa shughulike na boss mwenyewe. Nyama mkali kabisa we. Sasa hao ambao wamekuja kwa ajili ya burudani na ili balaa huwa aliwahusu, waliamua kukamata njia na kusepa. Sasa ngome inabaki kwa walinzi pamoja na huyu mdada mwenyewe. Patamu hapo. Yes.
Charlie Brown.
Charlie Brown, nipigie huyo. Charlie Brown alikuwa ni Mchina. Charlie Brown akasema piga, lakini kakimbia. Charlie Brown vipi? Miki. Katuma Miki kwa sababu alikuwa anasubiri tu amri ya mama. Sasa Miki anaenda. Charlie Brown kasepa. Kaogopa huu mziki. Aya, pangangu imeenda. Wakati anazubaa panga ilikuwa imekatika, cheki anavyofanywa kwenye maji. Alisema sasa mkateni vipande vipande huyo malaya. Wanakuja kama wote na mizuka na wamekunywa ujue, na wana mizuka kama yote inawatoka maganda. Ngoja nikupishe kidogo. Patamu hapo. Haya, wewe mwenyewe unakutaka sasa. Lakini wanateremka walinzi wengine. Ana walinzi wengi. Sijajua kama kuna wengine wamebaki wakimalizika hao wawili. Tayari kabisa hiyo.
So, Oren, any more subordinate?
Anamuuliza, kwa hiyo sasa Oren, kuna mwingine yote ambaye unataka kumtuma aje kupambana na mimi? Hai.
Gogo dane.
Anasema huyu ni Gogo eh?
ビンゴ。
Bingo, ndio mimi huyo.
ちはブラック。
Wewe ndio ule Black Mamba.
Uasa ga hitori aru.
Wameshapata kusikia taarifa zake huyu Black Mamba.
Gogo, I know you feel you must protect.
Najua unapaswa kumlinda bosi wako, lakini Gogo, mimi nataka nikuombe, hii kitu wewe haikuhusu. Ni heri uondoke yasikufike umauti kama wengine. Gogo anacheka. Yaani wao ni uwe mimi. Tena unaniomba eti niondoke? Na wazimu wewe.
もっとマシな頼み方ないの？
Anasema wewe ndio utaniomba zaidi ya vile ambavyo unataka mimi niombe niondoke. Ngoja nikuonyeshe. Ana bonge la rungu na cheni, akaambia sawa, kama unataka kufa karibu, milango ya kuzimu ipo hapa. Ipo wazi na kusubiri uende. Hebu tuangalie kinachoendelea hapa.
Meachecheni mwenyewe. Maana hii ni ya kichwa mpaka macho yamevilia damu. Tunasema ni kuishi naye kaisha. Sasa aliyesalia ni nani? Ni bosi mkuu. Anarejea ile panga yake ilipo ili sasa akabiliane na mama mkuu. Patamu hapo. Balaa. Noma sana. Sipati picha. Yeye anachukua kakisi kadogo tu. Anasikia milio milio hii ni ya nini? Mbona kama pikipiki hivi? Kama nyenze fulani hivi. Anacheka. Nafikiri kuna vijana wake wanakuja.
Think it is?
Sasa anasema unajua nafikiria nini?
That easy, did you?
Na ambaye usije ukafikiri ni rahisi kunasa mimi.
For a second there? Yeah. I kind of did. Silly rabbit.
Anamuita kasungura cha ajabu. Wuhu, huhu. Anakuja kijana wake ambaye ni mlinzi mkuu wa majeshi. Huyo hapa huyo. Wanamuita Johnny War. Mr. Kiparangoto. Sasa huyu ndio yule ambaye nilikuwa namzungumzia mwanzo, ni mtu mmoja kati ya watu wakali sana kutoka China. Huyu anaitwa Gordon Liu. Alicheza picha nyingi sana, miongoni mwa movie ambazo zilimpatia umaarufu ni ile moja ambayo inaitwa 36 Chamber of Shaolin. Huyo hapa Gordon Liu. Jamaa fulani alikuwa anacheza movie zake huaga na kuaga na kipara. Huyo hapa. Sasa hivi kashakuwa mtu mzima kidogo, lakini ni mtu hatari. Gordon Liu kipindi hicho na kina Jackie Chan walikuwa wanacheza movie zile za Kishaolini hatari kabisa. Picha yake kali itafute, inaitwa 36 Chamber of Shaolin. Hatari sana. Sasa ngoja nikuache akiwa ameletewa vijana wa nguvu kabisa na kamanda mkuu Msulopagawa.
This is what you get for fucking around with Yakuzas!
Chapa anamwambia nenda kwa mamako mtoto mdogo wewe. Shenzi, unataka kujiunga na mayakuza na wakati wewe ni mtoto mdogo. Mama mtu ndo anakuja nini? Ah, baba mtu bado, kiongozi mkuu wa majeshi. Hey, ase. Nusura aende chini, lakini amerudi tena. Mambo ni mazito. Ah. Sio mchezo. Amenikata. Mama kanikata huyu. Chubwi kwenye maji. Wote kawafika yeye, wengine bado wanaendelea kuugulia huyu au ni huyu maumivu, si nini, atajijua mwenyewe. Sasa bado ngoma ni mbichi kati yake yeye na mama Orashin.
それは持って帰るかい
Alisema sasa nimefyeka wote, nani mwingine amebaki?
なくしたって足は
Na kama kuna mtu mwingine anataka bado niendelee kumkatakata hapa, mimi namkata tu.
もう私の。
Yule ambaye anajisikia yuko sawa atimke hapa mara moja.
Except you, Sophie.
Wewe bado Sophie, sijakumaliza wewe.
Right.
Tulia hapo hapo ulipo, wengine napata nafasi, nawapa nafasi waondoke. Sophie usiondoke. Wengine waondoke tu, la sivyo watakatwa wote. Na mimi jamani, bora hata mimi niende. Damu zinateleza jamani. Wengine wenye nafuu waondoke, la sivyo wataendelea kuwakatakata vipande. Sophie asiondoke. Anaenda kumtafuta bosi, yuko wapi? Sasa kama ni Sophie ndio mimi, lakini mimi sio Sophie. Mimi mwanaume. Huyu kaingia ndani, sasa mimi nasubiria nini pale nje? Sina kimbia au kwa sababu nikikimbia bosi wangu kama akipona nitaonekana msaliti, nitabaki eh. Haya, yeye anamfuata bosi, yuko nyuma huku. Patamu hapo. Bosi kumbuka ni noma mpaka amekuwa kiongozi, sio kazi ndogo. Na tumeweza kumuona jinsi alivyomuondoa mtu pale. Sasa tucheki na kwaje kwaje.
Your instrument is quite impressive.
Na anasema kwamba uwezo ambao umeonyesha unavutia, kajitokeza hapo.
どこで作ったんだい？
Anasema sasa mna shida wapi ambapo umejifunza? Anasema nimejifunza Okinawa.
沖縄の誰がその。
Anasema kwa Okinawa, kwa nani ambaye anamiliki upanga mgumu kama huu?
Hattori Hanzo.
Ni Hattori Hanzo. Huu ni upanga wa Hattori Hanzo. Anasema muongo mkubwa. Nime muongo? Cheki vizuri. Nembo yake hiyo hapo Hattori. Bana, story za Hattori ni kubwa.
Na anajulikana kwa wasifu wake kwa watu wote ambao wanajua kazi hizi.
出なきゃ。
Sasa umeachokoza, umeabwanda.
5分。
Anasema nakupa dakika 5 tu.
Naomi also.
Dakika 5 hizi iwapo kama akiwa amepasi atamruhusu aende. Sababu binti anamwambia kabisa hana uwezo, hana mechi ya kupambana na yeye. Sasa anampa dakika 5, iwapo kama zinapigwa mpaka dakika 5 bado ngoma inaendelea, basi binti atamruhusu aende akiwa mzima. Sasa sio kijua kwamba huyu mdada amekuja kwa ajili ya kumuua yeye. Alafu huyu anatoa masharti. Si inakuaje hapa sasa? Haya bwana, mimi sina mengi. Mimi naika mic pembeni, shuhudia. Yule mtu wa kwanza ambaye tumeona kati ya listi ya watu 4 ama 5 alikufaje? Sasa ndio tunaonyeshwa. Kumbuka yote ni story. Story hii ambayo tunaonyeshwa baada ya mdada kuwepo ndani ya gari baada ya kumfyeka ule mtoto wa kike mweusi mbele ya mtoto wake, na tumeweza kuona karatasi ikiwa inafutwa mtu wa pili, na wakati mtu wa kwanza tayari kashafutwa. Sasa mtu wa kwanza alifutwaje? Ndo kafutwa hivi sasa. Tuangalie mchezo, mambo inakuaje? Bwana, ita Kill Bill. Lazima Bill auawe. Hii ni sehemu ya kwanza, tuna sehemu ya pili itawajia wiki ijayo. Usikose mzee. Au vipi? Wiki ijayo inakuja sehemu ya pili. Woo! Dada akachezea.
Silly Caucasian girl likes to play with samurai swords.
Anaambia binti, unatakiwa uje na tahadhari, na unatakiwa kuwa na tahadhari wakati unacheza na upanga wa samurai.
Like a samurai.
Sasa utakufa kama samurai. Si ulishajiona kwamba wewe ni samurai? Sasa utakufa kisamurai. Kama akufa miaka 4 ya mizirai, hawezi kufa kiboya hapa. Ananyanyoka.
Kakatakina.
Anasema nishambulie.
Kirine.
Nishambulie kwa uwezo wako wote na kila ulichokuwa nacho. Amezungumza Kijapani, kajifunza kutoka kwa ule mzee. Wow. Kashamnyenga. Anachechemea. Kashamkata kwenye mguu. Maji yanaanza kuzidi unga, sekunde si ndefu.
さっきはバカにして悪かった。
Naomba samahani kwa kile ambacho nimekufanyia mwanzo.
Anasema hamna shida, nimekusamehe.
Ikuyo.
Uko tayari? Njoo. Woo, damu za nani hizi? Hey, wigi limeenda. Ama kichwa. Huyu mdada mwenye nguo nyeupe, panga linamdondoka, amefeli. Huyu hapa yuko vizuri, wigi lake liko sawa.
本当。
Anasema kweli nimeamini ni upanga wa DJ Mack. Ni upanga wa Hattori Hanzo. Nimekubali. Katolewa wigi kudadeki, panga noma ile.
死んでいた
Mdada anakufa bila ya kutaka, bila ya kutarajia.
弔い
Dada yake.
雪
Hii noma sana.
はぐれ犬の遠吠え。
Hivi ndivyo alivyokufa mtu wa kwanza ambaye anaitwa Oren. Alafu mtu wa pili ndiye yule ambaye alikufa akiwa nyumbani, akiwa karibu na binti yake. Haya, mtu wa tatu ni yule ambaye alitaka kumuua pale hospitalini, lakini boss alisema usimuue. Watu kama sisi ni kifo cha kifala, kifo cha kijinga, tukimuua akiwa amelala usingizini. Tunapaswa tumuue akiwa anajisikia maumivu, akiwa yuko na nguvu zake. Lakini ni kosa kubwa sana wamefanya, ni heri wangemmaliza pale pale hospitalini. Noma sana. Hii ndio Kill Bill hatua ya kwanza. Tutazame hatua nyingine inayofuata. Mimi niite DJ Mack. O-Ren Shin ndivyo ambavyo alifutwa kama tulivyoweza kuona alivyofutwa, na alikuja sasa huyu anaitwa Cotton Mouth, yani mdomo wa pamba. Kitu yule mdada sasa kachukuliwa, ambaye ni msaidizi wa yule mtoto wa kike mwingine ambaye ni O-Ren Shin. Huyu ndio yule msaidizi wake, yule mdada ambaye ni hatari kabisa, yani mwanasheria wake. Sasa akamchukua kutoka katika ule mjengo wa O-Ren Shin, amemleta huko, kamkata mkono, kumbuka, alafu anamtupilia huko katika bonde ambako ina barafu nyingi sana. Da, kadondokea barabarani, kamdondosha hospitalini. Watu hospitali haraka haraka wanakuja kumchukua, lakini akiwa anatibia ama akiwa anatibiwa, Sophie anakuja kuulizwa na mbabe.
So,
Anaambiwa, Sophie, hebu niambie kwanza. Kwanza kabla ya yote Sophie, mimi nikwambie tu pole.
Please forgive my
Anasema tafadhali, tafadhali kwa usaliti wangu. Naambia haina haja ya kuomba tena. Hayo yote yashapita. Hebu tuambie, kwani Sophie imekuwaje kwaje? Mimi nishakukubalia kwamba umeniomba samani, mimi nimekubalia Sophie. Wewe ni binti mzuri, mrembo, bahati mbaya tu ndio imekukuta la kufika.
first reason is that
Sasa anamkumbusha ama anamwambia bosi wake, cha kwanza kabisa yule binti amemwacha kwa sababu hii. Anasema cha kwanza nakuacha
I'm going to ask you.
kwa sababu nataka uwe mzima ili uende ukapeleke taarifa zangu. Sawa?
I'm going to cut some.
Yaani na uwezo kukata kata kila mahali nikakufyeka kama wengine, lakini niahidi, sawa, utapeleka ujumbe wangu, na ole wako usipopeleka ujumbe.
They will be you
Au unataka nikate mkono mwingine? Basi basi. Sasa nataka uende ukapeleke habari kwa hao ambao wanajiita Deadly Vipers
deadly been doing.
why she left?
kwamba waambie mimi bado ni mzima.
Find them.
Sasa mimi nakuja kuwanasa. Ndio sababu ya mimi kukuacha wewe kama kijumbe. Ndio kitu ambacho mimi aliniambia nije niwapatie ujumbe. Ndio alikuwa ameniambia hivyo, ameniacha kwa sababu hiyo, na amesema atakuja kuhakikisha kwamba lazima na nyinyi pia wote anawafyeka, hakuna atakayemwacha.
Good life. To keep your wicked life for two reasons.
Anasema sababu ya mimi kukuacha ni hizo sababu mbili.
Sababu ya pili ni hivi, nenda, yaani nakuacha uende, alafu uende ukawaambie kile ambacho kimetokea hapa.
So you can tell person everything to witness the extent.
Nataka aje kuona unyama ambao mimi nimeutenda, vile ambavyo wameutenda katika mwili wangu, na mimi unyama ambao nimewafanyia na nitakaendelea kuwafanyia. Nataka aende ajue, nataka yeye afahamu kwamba mimi ni mnyama kuliko yeye na yote nimeyatenda, na waambie na wafuata.
To know. They'll all be as dead.
Yes, baada ya kumfyeka Orin, wengine wote watafuata. Ndio sababu ya kumwacha Bibi Sophie. Huyu hapa anachukua ndege akaenda Marekani, ndipo akamfuata ule wa pili akamfyeka kama tulivyoweza kuona. Hii ndio listi ya watu ambao alikuwa anahitaji wafe. Death list 5 ni listi ya watu watano. Hii listi bwana aliandika akiwa ndani ya ndege, na mtu wa kwanza kabisa ama mtu wa mwisho ndo kamweka kwanza, nadhani atakuwa si mwingine bali ni Billy. Anaambia lakini mama, msitu ni kama msitu na sio rahisi msitu kupata kuona njia yako.
道に
Wa kwanza ni huyu Oren Fish, wa pili ni yule anaitwa Venita Green ama Copperhead, alafu watatu anajiita Bad. Bad ndio huyo hapa. Sasa hii ngoma sasa baada ya kutoka kwa ule mtoto wa kike.